A new sons of God.
Sisi ni wana wapya wa Mungu.
We are a new ambassador of God.
Sisi ni mabalozi wapya wa Mungu.
We receive the grace from the blood, from Jesus Christ.
Sisi tumepokea neema kutoka kwa Yesu Kristo.
He did not kill.
Yeye hakuua.
He did not kill.
Hakuua.
He did not curse.
Hakulaani.
As he said,
Kama alivyosema,
Son of Man,
mwana wa Adam hakuja kwenye ulimwengu kuwahukumu,
he did not come to the world to condemn them, to judge them,
kuwahukumu,
but to deliver them.
lakini kuwaokoa.
He came to save the world.
Alikuja kuokoa ulimwengu.
And he sent us to preach.
Na ametutuma sisi kuhubiri.
There's some scripture.
Kuna maandiko.
He said, if you go somewhere and you don't see peace, don't fight.
Alisema, kama ukienda sehemu na kama huoni amani, Usipigane.
Yes.
Leave that place.
Yes.
Liache hilo eneo.
Oh! Yes.
Because he knew if you went somewhere and you don't feel peace, you will change.
Kwa sababu alijua ukienda eneo fulani na ukikosa amani, Utabadilika.
You start fighting.
Utaanza kupigana.
Fighting.
Utaanza kupigana.
To bring back peace. He said, leave it.
Kuleta amani. Lakini Yesu akasema hapana, iache.
Find another place.
Tafuta eneo lingine.
If you see peace, sit.
Ukiona amani, Kaa.
I'm there.
Nipo hapo.
I'm living in peace.
Naishi katika amani.
I'm not living in battle.
Siishi katika vita.
Even if I'm a lion of Judah.
Hata kama mimi ni simba wa Yuda.
But in this New Testament, I'm not living in battle.
Lakini katika ile Agano Jipya, Mimi siishi katika vita.
I'm living in peace.
Naishi katika amani.
I'm living in deliverance. I'm living in restoration.
Kurejesha.
Praise God. In this New Testament,
Katika ile Agano Jipya, katika enzi hizo, nilikuwa nikiishi kwenye vita, Nikipigana.
in those days, I was living in battle, fighting. But now,
Lakini sasa hivi
I'm living in restoration.
Naishi katika urejesho.
He said,
Amesema,
the authority I gives you
mamlaka nayowapa
is to go to the whole world
ni kwenda kwenye ulimwengu wote kuhubiri habari njema
to preach the good news of the kingdom of heaven.
Yeah.
Woo!
Jesus.
The authority
Ile mamlaka
I gives you
niliyowapa
is to go to the whole world to preach about the kingdom of heaven.
ni kwenda kwenye ulimwengu wote na kuhubiri Kuhusu ufalme wa mbinguni.
You're using your authority to fight with demons.
Unatumia mamlaka yako kupigana na mapepo.
You're using your authority to fight with witchcraft.
Unatumia mamlaka yako kupigana na uchawi.
You're using your authority to fight with your neighbor.
Unatumia mamlaka yako kupigana na jirani yako.
Yet the Bible is telling you, love your neighbor the way you love yourself.
Lakini ingawa Biblia inatuambia kwamba umpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako.
Love your enemy.
Mpende adui yako.
Who is your enemy?
Nani ni adui yako?
Witchcraft, killer.
Uchawi, Wauaji.
Those your enemy.
Hao ndio maadui yako.
Love them. If you love them, they cannot do anything.
Amesema wapende hao. Amesema kama ukiwapenda hawawezi kufanya chochote.
Yes. Power.
My dear son and daughter,
Watoto wangu wapendwa,
we are in the dangerous days.
Tupo katika siku za hatari.
We lose our focus
Tumepoteza mlengo wetu Kwa sababu ya ile mamlaka ambayo Mungu ametupa.
because the authority God gives us. When your father,
Pale ambapo baba yako
he gives you money,
anakupa wewe pesa,
praise God, you know there are authority in money.
Unajua kuna mamlaka kwenye pesa.
My son, go and buy banana.
Mwanangu, Nenda kanunue ndizi.
You are going to buy a knife.
Unaenda kununua kisu.
For what?
Kwa nini?
Why you are using a man of your father to buy a knife?
Kwa nini unatumia ile pesa ya babako kununua kisu?
Da.